Video ya UNMISS inaonyesha watoto wakicheza mtaani kwa furaha huku wanajamii wengine wakiendelea na shughuli za kila siku kama vile kubeba kuni kwa ajili ya kuuza na kutumia nyumbani. Haya si makazi yao ya kila siku. Hapa ni kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani ya Tambura, na Margaret Matthew, mama wa watoto 7, anasema hawatamani kukaa kambini hapa, lakini hawana namna nyingine kwa kuwa yeye na watoto wake nyumba yao imeharibiwa.
ما في زول دار فضل في
Anasema hatutamani kubaki kambini hapa wala kwenye hema hizi. Tunachohitaji ni amani kamili ili tuweze kurejea majumbani kwetu. Haya ndiyo mambo madogo madogo wanawake wa Tambura tunayolilia. Tulipokimbia kutoka kwenye maeneo yetu, Umoja wa Mataifa ulitupatia msaada wa kibinadamu. Tunatamani kurudi nyumbani.
بسيط البساعدوا عننا.
Na kuna wale ambao waliamua kukata shauri na kuondoka kambini hapo kurejea kwenye vijiji vyao baada ya UNMISS kuendesha doria na kuimarisha ulinzi. Wamekuta makazi yao si kama walivyoyaacha. Wamekuta mashamba yameharibiwa, mali zimeporwa na nyumba zimeteketezwa, kama anavyoeleza Lucia Edward aliyerejea katika kijiji chake cha Nabanga.
Akini gbukwa ashikite do ka sina da kini kura ana rogo yero shera na shera na na sungo kana hara na ka dawa ki yesu kusita da na gwa du ka yemeta na rungu na gwa du wa dunga dunga ha beranta gita ta gware wa na zugo wa funu zugo gure ke ki mai ngwe ki biare bironi mai gengwe dungo hat akini sungwa fu mai na.
Tulikuwa mafichoni. Vita ilipotulia, tuliamua kurejea nyumbani mwezi Disemba mwaka 2021. Tulipoteza riziki zetu zote wakati huo wa shida. Angalau mashirika ya kibinadamu yalituletea dawa katika vituo vya afya, lakini tuna uhaba wa maji, zana za kilimo na mbegu. Msimu wa mvua umeanza na tunanyeshewa na mvua kwani hatuna hata maturubai ya kufunika nyumba zetu zinazovuja.
Pamoja na kuendeleza doria, UNMISS inaamini amani ya kudumu itapatikana katika eneo hilo na watu waliokimbia makazi yao wataweza kurejea kwenye jumuiya zao. Akiwa ziarani Tambura, naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kisiasa nchini Sudan Kusini, Guang Kong, anasema wana vipaumbele vitatu vya kusaidia kupunguza mzozo wa Tambura.
There has been improved.
Hali ya usalama imeendelea kuimarika hapa Tambura. Kwa UNMISS, maeneo ya kipaumbele kwetu ni matatu kwa miezi michache ijayo. Kwanza ni kuunga mkono kuimarisha uwezo wa kamati ya amani ya eneo la Tambura. Pili ni kusaidia mchakato wa mazungumzo ya upatanisho kati ya jamii ya Azande na Balanda, na tatu ni kuzindua mpango wa kupunguza unyanyasaji katika jamii unaolenga kuwafikia zaidi ya vijana 200 ndani na nje ya Tambura ili waweze kujifunza stadi za ufundi, waweze kujikimu kimaisha na kuboresha maisha yao.
And to make a living and make life.
Wakimbizi hao wa ndani Sudani Kusini wameiomba serikali yao kuimarisha ulinzi ili waweze kurudi makwao.